Haleluya. Mwenyezi Mungu atubariki. Kusanya makofi fasi moja kwa ajili ya Yesu. Oh.
Yes.
Sifa na heshima zirudi kwa Mungu anayetuweka hai mpaka leo.
Amen.
Asante kwako na asante pia kwa watumishi wa Mungu ambao wametangulia hapa. Tunashukuru kwa ajili ya uwepo wa Askofu Maboya katikati yetu. Nifikiri utashangilia zaidi. Piga makofi.
Amen.
Unajua ukikutana na wazee na unawaheshimu, unajitabiria pia kuzeeka.
Yes.
Kwa hiyo mzee, tunakuheshimu sana na tunataka siku moja Mungu atupe maisha marefu. Nani ametii kuomba hizo dakika 30 jana? Kwa sababu kuna mwingine amerudisha bahasha lakini hajaomba. Tendo tulioifanya jana ni tendo ya imani tu, na itazaa matunda kwa siku ambazo zinakuja mbele. Haleluya. Asante kwa mtumishi wa Mungu Boaz kwa kutupeleka katika viwango vya maabudu. Mungu aendelee kukuongezea pumzi ya kumwabudu usiku na mchana. Tuseme asante kwa mama Sauti ya Simba. Huyu mama ni mbarikiwa sana, na Mungu amekujua mama. Kwa hiyo mimi niwaambie tu watumishi wa Mungu na washirika wa hapa, huyu mama ni mchaguliwa wa Mungu. Mnaongozwa na mchaguliwa wa Mungu. Farao akasema, tupate wapi mtu mwingine kama huyu ambaye ana hela nyingi, ambaye anaenda shule sana, ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake.
Yes.
Hii inajulikana na watu wote. Lakini mimi nasema kwa sababu mimi si Farao. Farao ndio alisema tupate wapi? Lakini mimi nasema kama mwalimu Gabriel, tupate wapi mtu ambaye ana roho ya Farao, ambao anaweza kuwa na neema na hekima ya kutambua mtu aliye na roho ya Mungu. Watu wa roho ya Mungu ndio wako wengi sana, lakini watu wa roho ya kutambua walio na Mungu ni wachache sana. Kwa hiyo makofi kwa ajili ya mama ambaye Mungu ametupa.
Amina.